Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Tayari Mwalimu Hassan hapa amefika, lakini mimi hapa ni mgeni, mwenyeji wangu hapa ni Yusra. Yusra amekaa kimya. Mambo vipi Yusra?
Safi, vipi?
Kumekucha vizuri?
Kumekucha, alhamdulillahi, na makucha kucha yake. Naona leo darasa litakuwa huru zaidi.
Ya, leo wiki iliyopita tulikuwa madume watupu humu ndani.
Mm.
Leo Yusra ametuunga mkono. Kwa nami Salum Othman nikiwa na Yusra hapa. Lakini Mwalimu Hassan naye ameshafika hapa, mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee, pamoja na ndugu yangu rafiki yangu Ali Ame Hassan, unaweza kumuita Ali Shah. Na leo mada yetu ni pana sana, tunaangalia maendeleo binafsi. Mada ni jinsi ya kutambua vipaji vya watu mbali mbali. Sijui Yusra una kipaji gani wewe? Au Mwalimu Hassan akieleza utajijua uko wapi.
Mm. Lakini najua kipaji changu na kipaji cha kuimba, kutangaza na
Kufanya nini? Mashaallah. Mwalimu Hassan, karibu sana na tuangalie kwanza nini na maana ya dhana ya kipaji.
Naam. Asante sana. Tukisema kipaji, manake ni uwezo binafsi ambao mtu amepewa na Mwenyezi Mungu katika kufanya mambo fulani fulani kwa wepesi sana. Na bahati Mwenyezi Mungu amekuwa fair kwa wanadamu wote. Hakuna mwanadamu ambaye asiyokuwa na kipaji. Na wengi tunadhani kwamba vipaji wanavyo watu waliosoma tu, lakini unawezekana hujapiga darasa hata moja, lakini ukawa na kipaji tu. Na yawezekana unachokifanya kuna watu wamesomea, lakini wewe ukawa unafanya vizuri zaidi. Kwa kipaji maana yake ni nini? Ni kama karama, kama uwezo ambao pengine wewe ukifanya hutumii nguvu kubwa katika kufanya jambo lile, na unalifanya kwa umakini sana mkubwa, kwa kufikiria sana, kwa hisia sana, na hatimaye kuweza kupata mafanikio. Na watu wengi hatujui kwamba tunapopewa vipaji, hatupewi vipaji kwa ajili yetu sisi. Sheikh Salum, wewe una kipaji cha kutangazia pamoja na Bi Yusra.
Kweli?
Naam. Yaani ukisikia tu hiyo voko yako, sauti yako, unaweza kufanya kazi popote katika dunia hii.
Mimi sijui.
Lakini sasa hicho kipaji sio chako.
Cha nani?
Yes, inawezekana kikawa chako, lakini kusudi ya kipaji chako ni kwa watu wengine. Ndio maana jua limeumbwa kumulika, lakini halijisaidii yeye. Jua linatusaidia sisi. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa mwembe, mti mwembe. Unazaa embe, lakini unajua mwembe unakula embe? Anakula embe nani? Si tunakula si?
Sawa sawa.
The same na kipaji. Na kipaji hasa inategemea zaidi maeneo. Samaki ni mzuri sana kwa kuogelea kwenye maji, si ndio? Lakini siku samaki ukimchukua kwamba hapanda mti huo hapo, maana yake utakuwa umemdhulumu. Si namna yake Mungu alivyomuumba. Lakini tembo na ukubwa wake ambaye paa bwana mpaka kwenye mti juu kule hawezi, lakini anaweza akafanya hivyo hata kidege kidogo tu, kunguru, njiwa na wengine, tembo akashindwa kufanya vile. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake Mwenyezi Mungu amevipawa, amevigawa vipawa na vipaji katika mazingira mbali mbali. Naam.
Lakini hapo uliozungumza ni kuna uwezo wa kwa maumbile ya kitu kilivyo ama mtu alivyo ama mfano wa ndege, tembo na wana maumbile ya asili ya kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu alivyoumba nacho.
Ndio. Ndio kipaji chao.
Sasa yani vile ndivyo walivyoumbwa.
Yes, sasa hivyo ulivyoumbwa na kipaji chako unaumbwa vile vile.
Aha.
Kuna watu wameumbwa manake wana sauti tu nzuri. Kwa hiyo wakiimba manake mwenyewe utapenda.
Kama Yusra.
Yes. Kuna watu wameumbwa manake ni mwimbaji, lakini sauti yake isikuvutie sana. Ana kipaji, anakwambia mimi nyimbo natunga mwenyewe, pengine ukakaa attention kwa mashairi yake tu. Kuna mwingine mashairi mabaya, sauti mbaya, lakini wapigaji wake mziki anawachagua wazuri, ukapenda mziki wake tu. Wengine mziki si mzuri, sauti si nzuri, mashairi si mazuri, lakini anavyoimba na kucheza, ile kucheza kwake, stepu zake kawa na kuvutia, sio? Kwa hiyo maana yake kila mtu Mungu amemkadiria kitu chake alicho, na hakuna, narejea tena, mwanadamu asiyekuwa na kipaji maalum, ila tatizo lipo kwenye kukitambua kipaji chako na kukibadilisha kipaji chako kuwa biashara, ndio shida.
Sawa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tuseme kwamba kuna watu ambao pia hawana vipaji tena.
Hakuna.
Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu anajisifu baadhi ya sura, tabarakallah ahsanul khaliqina. Mungu ametukuka katika masuala yake ya kuumba. Hakuna binadamu asiyokuwa na kipaji. Ukisema kwamba huyu karegea msiri kama nini, sawa, lakini nacho ni kipaji. Ukimpeleka usalama wa taifa, kesi za serikali hazitovuja.
Kwani kuwa msiri ndio kwa usemi?
Nakwambia vipi? Usiri wakati mwingine ukitumiwa vizuri ni sehemu ya kipaji. Moja, kipaji hicho watu utawapata watu wa kukupa mambo yao, kwa sababu wakati mwingine unaweza kumtafuta mtu wa kumwambia mambo yako bila kupata ushauri, kutoa tu dukuduku lako, Salu, basi kanifanyia hivi, nimefanywa hivi, nimefanywa hivi, basi pole, ukawa hajakupa ushauri wote, lakini umepata mtu wa kukwambia na kuyasitiri mambo yako. Sio, umeelewa vizuri?
Mimi sijijui kama nina kipaji.
Ndio.
Nitajuaje kama mimi kumbe nina kipaji?
Yes, kuna njia elfu ama elfu kutambua kipaji chako. Kwanza you have, maanake kuna kitu ile personal evaluation, ujitathmini mwenyewe, toka niko mdogo napenda nini, nguvu zangu hasa, si nguvu za mwili, nikifanya kitu fulani hasa kipi mimi nafanya kwa urahisi zaidi? Je, mimi napendelea kitu gani? Inawezekana mimi toka mdogo bwana, mimi napenda mpira, au sio? Kwa na kipaji cha chakula.
Kuna kipaji cha kula? Kuna kipaji cha kula? Kwamba mtu anapenda kula ndio kipaji hicho kinakuwa.
Sasa hizo ni tabia tu brother, za kawaida tu,
Kajua ile tabia nani ya Hamadi Bakari.
ushafahamu? Kwa hiyo tayari
Penda sana kula jamani.
Kwa kipaji chake.
kwa ziko namna mbalimbali za kuweza kutambua kipaji. Mfano, unaweza ukatambua kipaji chako kwa kuwauliza watu ambao waaminifu kabisa na wanaokupenda, kwani mimi mnaniona hasa kitu gani ambayo mimi nafanya vizuri zaidi?
Wa.
Au je, watu wanakuzungumza vipi wewe? Salu bwana akikaa kwenye kipindi fulani bwana, Salu bwana akihoji bwana, Salu bwana akifanya kitu fulani. Manake wewe mwenyewe watu haipendezi wewe kujisifu. Vipi, natangazia vizuri eh? Vipi kipindi changu nakiendesha vizuri tu Jumamosi? Manake watu wa kuzungumza. Lakini kutambua vile vile kipaji chako, ni watu gani unapendelea wewe kuwatizama, kuwasikiliza? Inawezekana kuna watu unawapendelea. Ukisema mimi bwana sana napenda sana bwana wanasiasa bwana, nisikie tu hotuba zao mimi. Tafsiri yake wewe ukenda katika field hiyo unaweza ukafanya vizuri. Mi bwana napenda bwana eneo fulani kwenye harusi, mi wanipe kamati ya mapambo au wanikabidhi masuala ya kutafuta wapishi. Utagundua wewe iko ndicho kipaji chako. Lakini jambo jingine la kujua kipaji chako zaidi kuliko mambo yote ni ule wepesi wako wa kulifanya jambo.
Lipi unalifanya?
Ukiona Sheikh Salu unajisifu mimi ni msusi mzuri, au sio? Lakini unaowasuka wakiondoka, akikusuka Yusra, kichwa kinaku,
Kichwa chote kinauma.
Uma.
manake Yusra hicho sio kipaji chake. Inawezekana alikuwa awe mbebaji vyuma mzuri tu au pengine mtu kwa saa moja anawasuka watu 10, wewe kwa saa moja unasuka mtu mmoja, maanake wewe unafanya tu, lakini hicho sio kipaji chako. Lakini njia nyingine ya kujua kipaji chako maanake to step out to comfort zone. Inawezekana uko eneo una uwezo, huonyeshi kipaji chako, lakini ukahisi kwa kazi yangu mimi siwezi kuonyesha kipaji changu. Una uwezekano kuomba kwenda eneo jingine ambalo wewe unaweza vizuri kuonyesha kipaji chako. Wakati mwingine humu katika maeneo ya kazi unaweza kumkuta mtu akwambia, mie nimesomea uandishi wa habari na digrii mie, kuna digrii lakini hapa niko mlezi tu wa wazee. Pengine njia aliyoingilia pale ajira changamoto, kamtafuta mtu mhudumu, ingia huko, sio? Sasa ana kipaji chake anaweza asikionyeshe, pengine wale wazee kule na watoto akawalea kwa ukali tu, kwa hasira tu, kwa sababu ameenda eneo silo kusudi ya. Kwa hiyo maeneo hayo ukiyazingatia, basi tunasema hivyo ndio rahisi kuweza kutambua kipaji cha. Na ndio maana kuna watu wana vipaji vizuri tu. Sheikh Salu, unaweza kwenda kucheza mpira wewe, lakini eneo lile kuna mtu kakuzidi.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo jamii haikuoni wewe, kocha hakuoni wewe. Kwa hiyo bure bure, sema jamani, nitoeni kwa mkopo.
ili ukaoneshe kipaji chako sehemu. Na kusema hata mkinitoa kwa mkopo mimi siondoki Yanga, siondoki Simba. Simba ni brandi kubwa, Yanga ni brandi kubwa, lakini huchezi. Wapi utaonesha kipaji chako?
Unakaa benchi tu.
Unakaa benchi. Kwa hiyo
Kwa hiyo Maalim Hassan anataka kuniambia kwamba mtu ana uwezo wa kurithi pia vipaji.
naam, katika moja miongoni mwa njia ya yes.
Mtoto wa nyoka.
Kipaji kinarithiwa. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja maarufu na nitamtaja, anaitwa Somebody Zuchu. Ukitizama historia yake, Mama Khadija Kopa hamna asomjua katika ulingo wa kuimba, na Bwana Othman Sudi hakuna asiyomjua katika ulimwengu huo wa uimbaji, lakini na Zuchu mwenyewe si unamuona, anaweza katunga tu, niimbe nini, niimbe chapati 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 chapati, kila mtu akawa anaipenda chapati ile.
Ndio.
Na ukitizama pengine usikute vitu vikubwa sana vinavyo ni vya kawaida tu, sauti nyororo, anaweza kuicontrol, anajua kuteka soko. Kila mtu akipiga leo chapati, baada ya masaa nenda katika akaunti yake million subscriber, chapati imeti.
Chapati imeitika.
Kesho maandazi.
Wengine sukari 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 tayari, eh? Na wakati mwingine nyimbo za kitoto tu, mafuta yamemwagika, unapata mantiki gani? Lakini sauti nzuri, pengine anacheza vizuri, ana rhythm nzuri, watu wanavutika, wana brand. Kwa hiyo manake kipaji wakati mwingine kinarithiwa.
Kuna aina za vipaji ama kuna aina ngapi za vipaji?
Vipaji viko vya aina nyingi. Kuna bwana mmoja anaitwa Howard Gardner, kuna bwana mmoja anaitwa Robert Stern, wote wataalamu hao wa masuala hayo. Wao wamevigawa vipaji katika aina mbalimbali. Kuna vipaji wanaita bodily kinesthetic, vipaji vya mwili ambao hapo inahusisha michezo. Kuna watu wana kipaji cha mpira tu. Kuna watu wana kipaji cha kutumia mikono yao tu katika kupigana. Kuna watu wana kipaji cha kurusha mateke tu. Kuna watu wana vipaji vya kubeba vitu vizito. Arnold Schwarzenegger mnamwita.
Yep.
Arnold huyu alikuwa mchezaji wa mpira, lakini alikuwa akienda kubeba vitu vizito, akajikuta akibeba vile, akinyanyua gym kule, anajikuta yeye ndo anapenda zaidi. Akasema mimi sitaki soka tena. Akaingia katika mashindano ya kubeba vitu vizito vile, na akawa anashinda mara kwa mara. Hatimaye akaingia katika masuala ya uigizaji na mambo mengine mengine. Umeelewa? Kwa hiyo viko vipaji hivyo, lakini viko vipaji vingine vinahusisha tunasema interpersonal intelligence, jinsi ya mtu mmoja kuweza kuwasiliana na watu wengine. Ndio nyinyi waandishi wa habari. Sheikh Salu, ukaenda popote unaweza kuwasiliana na mtu yoyote, ukamhoji mtu yoyote, hicho ni kipaji chako cha interpersonal intelligence. Au wakati mwingine unaweza mwalimu, au mwandishi wa habari, au wakati mwingine hata daktari, au wakati hata nesi, hata watu wa ushauri na saa, wote hao wamepata hiyo kwa kipaji chao. Na ndio maana wengine wanatumia vibaya. Kuna mtu anaweza kuja kwa mawasiliano tu akaja akakwambia kitu ukamwamini, ukampa pesa zako zote. Psychopath hao tunaita. Ukampa pesa kwa maneno tu. Unajua, kwa mfano mimi nikienda pale Mtwara, nikichukua hichi, nikichukua hichi, nafanya vizuri tu, pesa na utazitoa kwa sababu tu ya kipaji chao cha kuzungumza. Wako wengine wana kipaji, wakikutana na kina mama wakimsalimia na kuzungumza, kina mama hatoboi.
Inamaanisha
Au yes, yani umefahamu. Kuna watu wazungumzaji wazuri, wakikutana na kina mama kuwashawishi, mama ataruka huku, ataruka huku, ataruka huku, atalia, ataweza hata kutoa haya kabisa, lakini hatimaye anaweza kuwa defeated.
Mwisho anachuma majani. Achomoe.
Kwa hiyo hao kina mama wakiwajua watu wao, baada ya salamu alaykum wakishakuitikia usimjibu kitu,
Hiyo message sent kwa Mackenzie. Tuendelee.
lakini usimseme vibaya, utamharibia nyumbani.
Sema vibaya.
Lakini vile vile kuna wengine intra personal intelligence.
Mwelewa yule.
Kuna watu wengine hawana kipaji cha mazungumzo tu, lakini kipaji chao cha wao wenyewe kujicontrol. Hapa pana kitu fulani mimi sisemi, kwa hali ninayomuona simwambii, kwa hapa mie nicheke, kwa hapa nifurahi, mie hapa siwezi. Na anasema mimi hili siwezi, hili nitalifanya. Lakini kuna watu wana vipaji vya music kama nilivyosema mwanzo. Na kipaji cha music si kuimba tu brother. Unawezekana una kipaji cha music, pengine ukawa DJ tu, ukajua kwa hapa nikipiga nyimbo hii na hii na hii ita sound vizuri. Pengine ukawa muuzaji wa CD tu, pengine ukawa ni promoter tu, ukamwita hapa, nikimwita msanii fulani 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 nitapata bei gani hapa, nitapata kitu. Ukawa mpigaji kinanda tu, Pengine ukawa mwitikiaji tu, sauti yangu mbaya kuimba siwezi, lakini kwa kuitikia nitaitikia, hakadha. Kwa hiyo vipaji hivi Mungu, lakini kuna vipaji vya linguists, vya lugha. Hawa inawezekana hawezi kusema vizuri, lakini kwenye kuandika wako na ndo waandishi wa hotuba.
Hapo vizuri.
Unaweza kumkuta rais, unaweza kumkuta mheshimiwa mkubwa anatoa hotuba zake nzuri sana, pengine ni fundi aliyeandika. Inawezekana anaandika hotuba fupi, lakini zikawa zinaeleweka vizuri. Inawezekana waandishi wa hadithi hawa akaandika hadithi nzuri tu, unaweza kaenda na porojo lako, eh? Unataka nini? Kitu fulani na hivi na hivi, atakuuliza maswali yake akwambia basi. Jinsi ya kutambua kile kipaji chako. Wale watu wanaotumia mitandao waingie kwenye Google, tukimaliza kipindi watakuwa hawasikilizi sasa hivi. Unaandika personality test. Vipi?
Ndio, personality test.
Personality test. Ukiandika personality test kwenye Google utaulizwa maswali pale. Yale majibu utakayoyatoa ndio baadaye utaelekezwa weye kipaji chako hiki.
Safi sana.
Na nitakitumia vipi? Kwa mfano mimi nina kipaji najua, lakini sasa sijui ni aina gani ya kipaji ambacho nipo nacho. Sasa mimi nitajuaje na nitakitumia vipi?
Ya kipaji utakijua kwa njia nilizosema.
Natakiwa nikitumie vipi?
Kukitumia, unajua mimi nina kipaji cha kupika. Kwa hiyo ukikitumia kipaji cha kupika ukitumie wapi? Jikoni. Lakini ili kiwe cha biashara, tafuta soko. Umesikia kuna harusi, jamani, mimi napika chapati nzuri, napika sambusa nzuri, subirini, unaweza ukazipika 10 tu, hemu onjeni hizi. Usione tabu kwanza kula hasara, eh? Katika kutengeneza brand lazima uumie kwanza. Sio, umeelewa vizuri eh? Kupikeni au unasikia watu, na kuna watu hawajui kipaji hivi. Kuna baadhi ya watu wengine wanakwambia chipsi fulani, ukitaka chipsi nzuri nenda hapa au nenda hapa au nenda hapa. Huyu na ukenda ni tamu kweli. Sasa hiki ni kipaji. Huyu anaweza akawa mfanyabiashara mzuri tu, akawa anazungumza na wafanyabiashara wale, akachukua kwa ujumla, akarandisha kwa wateja wake wengine. Yote hicho tunasema ni style ya kipaji. Unaelewa vizuri eh?
Sawa.
Yes.
Labda tuseme wazazi ndio ambayo wanamzaa kijana wao, mtoto wao, wanamlea makuzi. Wazazi watajuaje kipaji cha mtoto wao? Labda huyu ana kipaji fulani, wanajuaje?
Yes. Ni rahisi sana. Jambo la mwanzo, mzazi lazima akae karibu mno na mtoto wake. Wazazi wengi wetu wa Kiafrika, watoto wetu wakiwa karibu huishi kwa pani, ondoka. Akiuliza swali mtu kajibiwa, sitaki ujinga wako, sitaki upumbavu wako. Pengine kupitia maelezo yake yale unaweza ukagundua kitu alicho nacho. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mzazi amchunguze mwanawe anavyofikiri, jinsi anavyofikiria, na kumtambua mtoto wako anavyofikiria, utamwangalia anavyosema, yale maneno yake, maelezo yake anayoyasema, maswala yake anayoyauliza, hisia zake kwa wengine. Mama Abduli lewe hajala, kakaa pale anamuonea huruma, basi tumpe kula. Unamjua mtoto wangu huyu anaonekana kuwa na huruma. Kwa mtoto huyu anaweza kufanya kazi za udaktari akasaidia watu. Na ndio maana kuna wakati mwingine tunawakuta madaktari ama watoaji huduma mbalimbali, walimu na wengineo, utagundua wakati mwingine ana maneno mabaya mtu kwa wanafunzi kama mwalimu, kwa wagonjwa kama daktari. Kwa nini? Inawezekana kazi anazozifanya si miongoni mwa passions zake, si miongoni mwa kipaji chake. Pengine kaambiwa tu na mama, mie nishasema nataka uwe daktari, mimi nishasema mazali nimekosa kazi, nitaenda japo ualimu, hakadha. Kwa utagundua unaenda sehemu unafanya vitu vya ovyo kwa sababu sio passions. Kwa hiyo mzazi wakati mwingine asikilize hisia za mtoto wake, asikilize hata mtoto wake anapenda kufanya nini. Mwanangu akikuta vibao anatengeneza tengeneza, mara katengeneza gari, mara katengeneza nini. Kuna watoto wengine akipata ufuniko yeye kila kati gari tu hii, kila kati gari gari.
Lakini hiyo Mwalimu Hassan ni michezo ya kawaida watoto mtaani.
Sasa kama akiwa, nakwambia tena, kama atakuwa anavifanya sana mpaka usingizini,
Toka wadogo wanacheza ile si baba na mama si nini. Anaota huyo.
manake wewe ni dereva. Umeelewa vizuri eh? Mpaka yuko usingizini, manake unamsikia anarusha miguu tayari, manake huyu pengine ni mchezaji wa karate na mambo mengine. Kwa hiyo tuwe Tuna desturi ya kuchunguza vipaji vya watoto wetu.
Asubuhi Mwalimu Hassan ukatafuta mafusho.
Sasa hivi ukasema ukarogwa. Sasa hivi kuna kitu kimoja Zanzibar kimekuja ambacho kibaya sana, na Wizara ya Elimu hichi ni waombe sana wakitizame kwa jicho pana na wachukulie hatua kali. Sisi tuna idara ya michezo, na zamani watoto ukisema michezo Zanzibar, elimu bila malipo, skuli zinachangamka, ile salasi hamamni, unajua vikokotoni, michezo ndio wakazaliwa watu kina Cannavaro, wakazaliwa kina Vialli Mcha yule na wengine wengi wengi wametoka maskulini. Sasa hivi imekuwa bidaa, kuna watu maalum kabisa michezo haramu kabisa, wako ambao wale wale katika jopo lile michezo haramu, au nyumbani huko michezo, sitaki mwanangu atakuwa hasomi. Nani kakwambia mtu anayeshiriki michezo hasomi? Kwa taarifa, watu ambao akili zao zinaweza kufanya kazi vizuri ni pamoja na wana michezo. Kwa hiyo michezo hii, sanaa mbalimbali ya kuigiza, ya utunzi, ya football, ya netball, asili yake yanaanzia mashuleni. Kwa hiyo kama wazee wanasema mimi mtoto wangu, mimi wakati skuli ninayosoma alikuwa na mwalimu mkuu Mazbut, Mwalimu Mshenga. Mazbut, Mwalimu Mshenga huyu ana kipaji fulani, lakini mzazi wake hataki, anamwita mzazi, huyu mtoto yuko skuli na hapa tuna hiki na hiki na hiki, kwa hiyo kama mwanao unahisi hawezi kufanya kipaji hichi na haumwi, basi mtafutie eneo jingine. Basi mahali tunapata watoto wazuri tu wa sanaa, watoto wazuri wachezaji wa, na hivi ndivyo mambo yanavyoenda. Na hufanyi hivi kwa kuwa kwa utashi, unafanya hivi kwa msaada wa mtoto wako baadaye.
Asante.
Sawa Mwalimu Hassan. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue pia pamoja na faida ya msikilizaji. Hivi kuna unaweza ukaua kipaji cha mtu kweli?
Naam, kipaji cha mtu kinaweza kuuliwa.
Unakiuaje?
Kwanza tuanze, wewe mwenyewe unaweza ukaua kipaji chako.
Kivipi?
Yes. Tuna watu wafanya biashara wazuri tu Zanzibar. Ukizungumza swala la biashara Zanzibar ni kipaji toka enzi na azal. Wazanzibari ni wafanya biashara na tuliambukizwa na wenzetu kutoka Asia na mataifa mengine, lakini kila siku zienda hicho kipaji kinakufa. Zanzibar unaweza ukaenda pale darajani mpaka saa 3 wanaume hawajafungua maduka. Kipaji gani hicho? Kipaji bila jitihada kinaenda vipi? Hatimaye siku ya pili unasema kwamba manake hapa pana uswahili. Uswahili gani? Kwa sababu kama utakuwa unafungua mapema unawatengeneza saikolojia ya wateja na watu wote wafunge, wewe umefungua pale. Ukienda duka fulani kishafungua, nenda kwa Haji Tumbo utakuta vipi? Kwa hiyo kipaji, jambo la mwanzo tunasema tulisema unaweza ukakiua mwenyewe kwa jitihada zako mwenyewe, lakini cha pili, kipaji kinatakiwa kinolewe. Sheikh, wewe si mtangazaji? Kuna siku uko bure bure chumbani unaambia jamani nisiingiliwe, uko na makaratasi yako unasoma hivi kama mgonjwa hivi. Unaweza kufanya vitu mbalimbali, ukatengeneza makala zako mbalimbali, ukazirusha katika mitandao ya kijamii. Lakini ikiwa tu nakwenda asubuhi nasoma matangazo ya vifo, nimemaliza, nisubiri taarifa habari, mwisho wa mwezi unachukua, hutatengeneza brandi yako. Lazima utengeneze peculiarity, upekee katika kazi yako. Kuna siku kuondoka kwako ni saa 9, lakini ushajipangilia mambo, unasema leo naondoka saa 12. Kwa nini? Nakamilisha. Uwe na vitu tunasema extraordinary, vitu vya ziada. Pengine wengine wakisema kabisa Yusra ni mtangazaji, Salum ni mtangazaji, kuwe na upekee wako uliokuwa nao. Jambo jingine, usipotengeneza huo upekee utaua kipaji chako. Jingine ni kutengeneza jina. Na vipi utatengeneza jina? Usipotengeneza jina, maanake ukawa unafanya kimazoea, utaua kipaji. Lakini kutengeneza jina ni kuwa na consistency, kufanya mambo kwa muendelezo. Unaweza ukaua kipaji chako kwa tamaa.
Hapo sasa.
Narejea tena, wewe ni mtangazaji mzuri, bwana njoo ripoti. Sawa, nitakuja, lakini mafuta yapo huko.
Mapigo
Kwa hiyo kama hakuna mafuta huwezi kutengeneza taarifa.
Umekaa
Tayari Bana uje nitakuja kesho, ndio ukija na huyo mgonjwa unipe chochote.
Mapigo.
Watu hatujui tu, kadri utakavyofanya kazi kwa ikhlas ndivyo unavyoongezwa kipaji na Mungu, ndivyo unavyotengeneza utambuliko katika jamii, ndivyo unavyofungua milango yako Ya riski. Lakini chengine, imani, kuwa na imani mbaya. Kuna baadhi ya watu wanaamini mimi ili niwe mchezaji wa mzuri lazima niwe na mganga wangu bwana. Nende wapi? Kwetu Tumbatu huko, kwetu Kisiwa Panza huko. Na hiyo utaua kipaji, kwa sababu mmoja miongoni mwa eneo ambao tunatakiwa tuwe tunawekeza kwenye kipaji chetu. Ikiwa pesa zako zote unampelekea mganga, utawekeza vipi? Uwe na vitabu vya kusoma, uwe na bando la kuingiza kupata ujuzi mpya, uwe na pesa ya kujisomesha, lakini pesa zote zinaenda kwa mganga, wewe utatengeneza nini? Lakini chengine, trustship, uaminifu. Na hapa hapa kuna watu mafundi wazuri tu, wanashona vizuri tu, lakini muongo mno. Mwambie bwana, nguo yako kwa wiki hii huipati, njoo wiki nyingine, au unaitaka njoo mapema. Lakini mtu unampa up to date na inapendeza. Katika kutengeneza kipaji chako vizuri, mtu kama umemwambia Jumamosi, ukimaliza Alhamisi, bwana, mzigo wako nimeumaliza, unampa, unatengeneza na utatengeneza wateja zaidi. Lakini kipaji kinatakiwa ujifunze zaidi ujuzi wako. Usipojifunza vitu vipya katika kipaji, uwe unashona, uwe unapamba, uwe unachora piko, iwe kiongozi, lazima uwe unajifunza. Siku bure bure, kuna siku unatafuta vitabu, unauliza watu public administration, watu wa manage, bwana, hakuna kitabu chochote unasoma. Inawezekana kuna baadhi ya mambo unayafanya ukahisi sahihi tu, labda kwa kuwa wewe mkurugenzi, kiongozi, umjibu mtu chochote tu, sitaki ujinga wako, mpumbavu mkubwa, mabogas, ukahisi labda ndo unatengeneza, lakini kumbe unafanya vitu bila kuzingatia ile
Unaweza kuiga kipaji cha mtu.
Yes, sasa hiyo mbaya.
Ubaya yake ni
Yes, ni vizuri kumpenda mtu kipaji chake, lakini si vizuri.
Lakini
Kwa mfano, mtu anatangazia, pengine kuna watu mashuhuri tu tunawajua, watu mashuhuri, watangazaji wakubwa, Salum Othman yuko vizuri Sheikh, pengine kuna Salum Kikeke, pengine kuna Charles Hilary, au sio? Pendelea mapigo yake, rhythm zake, ucheshi wake, lakini ukisema kwamba sauti yake sasa, au sio? Kama Charles Hilary umelifanya linene nene hivi, au kama kinene nene umeigiza pengine makao yake, manake hujibrandi wewe, unambrandi yeye.
Unambrandi
Siku moja kuna watu walikuwa wanatafuta wasanii, anaenda pale msanii heno heno, afanya ile kama kingwendu, akaambiwa wewe ni msanii, lakini huyo umemuigiza mtu, be original.
Yourself.
Katika kutengeneza kipaji unatakiwa uwe wewe kama wewe.
Wewe.
Siku unataka kuwaiga watu katika kipaji chako, hapo ndipo unapotengeneza mazingira ya kuwa na kusudia. Kama mtu ana jitihada, unaweza kumuuliza, au ana kipaji, bwana, unafanya nini zaidi? Unasoma vipi zaidi? Mimi unanipendekeza niwe hivi zaidi? Na ndiyo maana moja miongoni mwa nguzo muhimu sana kama una kipaji, uwe na mentor, mlezi wa kipaji chako. Mimi kwa mfano, subiri sana, mimi sinakuja hapa nafanya vipindi hivi, lakini kuna mada lazima niwatafute watu.
Sawa. Aha.
Namuuliza mzee Kirobo, namuuliza Maalim Khamis Musa, wakati mwingine Mwalimu Musa mstaafu wa chuo cha Kiislamu, wakati mwingine Mwalimu Mshenga, mwalimu mkuu wa skuli ya Haile Selassie, wakati mwingine nasoma vitabu, wakati mwingine naingia katika mitandao, na kuna mada naweza nikaiandaa nikasema wiki ijayo nafanya kitu fulani, lakini nikikifanya hiki hakijakaa vizuri, naghairisha, natafuta kitu kilichokuwa chepesi zaidi.
Imekaa vizuri.
Lazima uwe na mlezi wa kipaji. Na mlezi wako ni nani?
Aha.
Yule ambaye atakwambia ukweli,
Sio anaye kumonitor, si ndio?
anayekumonitor, anayekusimamia, lakini pale unapokosea kwambie, shehe, umekosea.
Sio kila siku anakupaka rangi tu.
Siku moja nilikuweko na tunafanya vipindi, lakini katika kujibizana nikamwambia Salu, tulia.
Ndio.
Kuna mtu akaniambia usimwambie tulia, fanya utaratibu mwingine, ambie subiri kidogo. Ukimwambia tulia, maanake kana kwamba anachotaka kukuuliza ni cha kipumbavu. Kwa hiyo manake nini? Utakuwa hujengi, nimeambiwa hivyo mimi na mtu. Hiyo ndo faida za kuwa na mentor Ship, mtu wa kukusikiliza na kukuelekeza.
Asante, sawa.
Kwa kumalizia, Sheikh Salum, hapo pana vitu muhimu hapo.
Muda unakwenda, twende.
Na hapo kadri unaponiona na kazia, ujue pana vitu muhimu.
Kuna mambo mengi afu muda umekwenda. Twende kazi hapo.
Kwa kumalizia, upate mtu wa kukushajihisha, wa kukuambia ukweli, wa kukusifia. Lazima umpate huyo pia wa kukusifu, eh?
Utampata?
Ukiwa wapo na uchague, uwe selective, mambo yataenda vizuri.
Sawa.
Salu, kuna watu mpaka wanazeeka hawajui vipaji vyao na wana vipaji. Kuna watu mpaka wanaingia katika field za kwenda kusoma chuo hawajui wana field gani. Kipaji ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho.
Lazima uzaliwe nacho, huwezi kukipata labda una miaka 20 huko ukapata kipaji.
Kuna aina mbili za vipaji. Kuna kipaji binafsi, personal intelligence, kuna technical intelligence. Personal intelligence manake ni kipaji binafsi unazaliwa nacho. Technical unajifunza, lakini unafanya jitihada za ziada, hatimaye unakuwa na kipaji cha. Na wengine wana personal intelligence, kipaji chake cha kuzaliwa, ana plus na kukisoma, kujiongeza, huyo ndo anakuwa hatari zaidi.
Kuna mke, kuna mume.
Ndio.
Tunataka kujua sasa kwa upande wa mwanaume anawezaje kudhoofisha kipaji cha mkewe?
Wanaume wengi sisi tunadhoofisha vipaji vya wake zetu kwa tabia yetu ya wivu.
Kweli,
Mtu anashona vizuri, pengine anashona suti za wanaume vizuri, na ili upendeze upimwe.
Haya.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana ndio wanaume wote wanakuja, unawapima, mama wewe mimi sitaki. Ile ni kazi yake.
Kuna mtu alioa mganga, Mwalimu Hassan, mwanamke akamwacha kisa akawa anatibu wanaume tu.
Yaani wewe, kwa hiyo maanake nini? Maanake umwamini, ujenge trustship kwa mwenzio. Kipaji cha mwenzio umpe moyo, umsaidie wataalamu, lakini ukiweka wivu uliopindukia katika kipaji cha huyo mtu inakuwa shida. Kwamba mtu basi siku unaamua kupima watu basi unite, ukiamua kupima tu wapangie siku ya Alhamisi ndio siku ya kupimwa, na mimi ndio nione unavyowapima, au nifundishe mie kupima, nitawapima mie, utakuwa we mgonjwa. Kwa sababu kama mtu anakusudia
Au kule kwenu mnasema mbole au Mbope.
mpope kawa mpope. Na kwetu kule kwa pili tunaita kwa upole, Pemba tunasema upole. Kuna upole na upole.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inavyo. Kwa hiyo na mke na mume, mke anaweza akavunja kipaji cha mumewe.
Cha mumewe kivipi?
Zaidi wanawake wale logic, wale wanawake wanaotumia akili zaidi kuliko emotional. Hawa mara nyingi wanakuwa wajuaji. Mke wangu hapa najua mimi nikienda Mtwara, Mtwara huko una nini, wameshindwa wenzio, mimi akili yangu ufanye hivi. Ndio maana baadhi ya wanaume hawashauri wake zao.
Wanajiamulia.
Mwanamke, siku utakayohisi wewe una akili kuliko mumeo, hata kama una akili kweli, ndo siku ya kutangaza vita rasmi wewe na mumeo. Unaona? Kwa hiyo mume anaweza akaua kipaji cha mke na mke anaua. Sasa rafiki ndo usiseme.
Rafiki. Kwa nini?
Rafiki ndo, kwa sababu wako marafiki ni vision killer, vision monger, vision destructor. Wote hao ni wepi? Wazima ndoto. Kuna wengine vision mocker tu, una wazo lako tu akalisema vibaya. Kuna marafiki au nature ni watu wa kupinga tu, nifanye kitu fulani akakupinga, huwezi. Na baada ya kukuvunja moyo wewe akatafuta watu wengine kukupakaza zaidi kwamba huwezi. Wabaya tu. Kwa hiyo rafiki wakati mwingine wanaweza kuwa wabaya. Wengine nisilaumu ufanye, lakini nisioni tija ya hilo, kifanya utajua mwenyewe. Anajivua lawama. Lakini tutegemee marafiki zetu, wapenzi wetu, wake zetu na waume zetu ndio watutie moyo zaidi. Na kwa taarifa zetu, ukitaka ulifanye jambo kwa mafanikio, presha ya mwanzo, shindikizo la mwanzo kwanza, hamasa za mwanzo zitoke kwa mkeo kama mwanamume, hamasa za mwanzo kama mwanamke zitoke kwa mumeo, utatoboa.
Sawa sawa.
Lakini ukianza kuvunjwa huko, basi huwezi kufikia popote katika maisha yako.
Sawa, twende tukaangalie nafasi ya wanandoa hawa wawili. Vipi wanaweza kukuza vipaji vyao? Kwa mfano kusema kwamba mimi nikikuoa kazi unofanya itabidi hiyo kazi uache, nitakulipa mie mwisho wa mwezi. Hapa vipi?
Alafu
Sasa wanawake, hii nawahusia kama ninavyoihusia nafsi yangu katika hili. Mwanamume, na hasa hali halisi iliyokuwepo sasa, watu wanasoma sana, soko la ushindani kubwa, ajira chache, serikali haiwezi kuajiri watu wote. Ndugu yangu, Mambo ya kukwambia mimi nikuoe, nikikuoa kazi acha nitakulipa, muongo huyo. Uzoefu unaonyesha atakulipa mwezi wa kwanza tu. Mama huyo mume una hiari yako, tizama faida na hasara. Kama ndo aje hamjaoana, kama mmeoana mmekubaliana, sisemi. Hamjaoana, maana mimi nitakulipa, acha hichi, tafuta plan B. Kana kuna babu jengine linopanda minazi huko, angalau siku moja moja ataleta nazi, mtakula, mtatengeneza mafuta kuliko huyo. Hatakusaidia katika mustakabali, kwa sababu kuna uhai na mauti. Sawa, unamsaidia wewe. Haya, Mungu amechukua roho yake na toto ushamwachia 5 6, nani atamsupport hapo? Kwa hiyo mama, hicho usifanye. Na hata wanaume, maana mimi bwana, kama nini uache kazi au uchukue ndoa. Cha msingi tutengeneze mazingira ya kuoa watu waaminifu tunaowaamini. Na wakati mwingine sio tunaoana tunakutana kwenye madisko huko, kwenye marumba huko, kwenye klabu za pombe huko, ukamuoa mtu huyu kwa imani yako ukahisi kwamba mtu huyu namuoa atabadilika. Anaweza kubadilika, lakini si kiwango kile kicho unachokifikiria wewe. Mabadiliko yanaenda taratibu taratibu.
Taratibu.
Sawa Mwalimu Hassan, tumesikia mingi na tunashukuru pia. Lakini tunataka kujua pia hivi mtu anawezaje kutunza kipaji chake? Kipaji nataka nikitunze, nawezaje?
Yes, ziko namna nyingi ya kutunza kipaji chako. Kwanza, ili utunze kipaji, kama nilivyosema awali, ujue mimi ni mpishi mzuri, lakini mapishi si kwa ajili yangu, mapishi kwa ajili ya walaji. Mimi ni mzungumzaji mzuri, mazungumzo yako yale faida yake kwa wasikilizaji wako. Jambo la mwanzo, ili utunze kipaji, ujue jamii inakutegemea zaidi kwa kipaji chako. Ufanye kwa ajili ya jamii, utatunza kipaji chako. Cha pili, usifanye kipaji chako katika kutunza kipaji chako kwa kuwa na kiburi, kwa sababu tu mtangazaji mzuri, kwa sababu tu mzungumzaji mzuri, kwa sababu tu ni una kipaji kizuri, ukaanza dharau, kuwakejeli wengine, hiyo inakuwa shida. Ili utunze kipaji chako, kuwa fair kwa watu wote, kila mtu uwe afaidike na kile kipaji cha. Sio watu wanakupigia simu, sasa hivi niko busy, sio sasa hivi sina muda, sio sasa hivi sipokei simu, sio ukiona simu za watu unaanza kukaa watu. Lakini kutunza kipaji chako, usiwe muongo.
Muda huu si wa kazi.
Ya, muda huu yani utengeneze mazingira ambayo kila mtu aweze kukujia na uwe tumaini.
Hatari kweli kweli.
Watu hawajui tu. Sheikh Salu, kipaji chako ukikitunza vizuri na kipaji chako wakinufaika watu, hata siku utakayokufa wewe watoto wako watafaidika na kipaji chako ulivyokitumia kwa watu. Ndio maana tuna kundi la baadhi ya watu, wazazi wao walikuwa viongozi, walikuwa na heshima, walitumika vizuri, wakajenga brand kwa watu wengine, ikawa wepesi na wao kuweza kupanda juu, kwa sababu walitunza heshima zao, heshima zile ikawa faida kwa watoto wao. Na hapa nitoe tahadhari, unapomvunjia mwenzio heshima yake kwa kumwenezea mabaya, kwa kusimama kipaumbele, kafanya, kaiba, kafanya hichi, wala huna ukweli, huna uhakika, manake humharibii yeye tu, unamharibia na kizazi chake chote kitakachokuja. Sio, umenielewa vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo trustship, uwe na uaminifu katika kipaji chako, uwe na mtu ambaye wakusimamia kipaji chako. Lakini kubwa kuliko yote, ili utunze kipaji chako lazima ufanye practice mara kwa mara. Uondoe dhana. Ili utunze kipaji chako, uondoe dhana eti kipaji chako wewe ndo hodari zaidi. Kwa maana wewe unasifiwa na watu wengi, ukaamini mimi ndo mtangazaji mzuri zaidi, mimi ni msemaji mzuri zaidi wa Jumamosi katika kipindi cha asubuhi, mimi ndo utakuwa hapo ndo mwanzo wako wa kufeli. Narejea, siku utakayoanza kuamini mimi nina kipaji studio kuliko watu wote, mimi napika vizuri kuliko, mimi kiongozi mzuri, ni mwanzo wako wa kufeli.
Lakini watu ndio wanakuwa wanakupa hiyo, wanakusifu, watu wanakumonita vizuri.
Sasa watu Sasa raha watu wakusifu, na sifa zile unapozipata sema asante, lakini pia ujue si watu wote wanaokusifu kwamba wanakusifu positively.
Usijisifu mwenyewe. Hapo sasa.
Mimi wakati naanza kufanya vipindi kwenye hizi radio, television, nilikuwa napata message mbaya sana. Sawa? Wewe unatafuta uteuzi tu.
Mjuaji tu. Wewe si ubaki darasani tu usomeshe. Una kitu, yani nilipata maneno mabaya kweli kweli. Na wengine waliniattack niko studio kwenye TV, shamba mke wangu nisikilize, naenda kufanya kipindi. Na watoto wangu ndo wazao wanaenda skuli, wanamtizama baba. Trump anapiga simu tu. Kwani huyu ana nini? Atoke hapo. Sio na nini? Mke wangu ananiambia baada ya kula amefunga TV mbio. Umenielewa vizuri? Hizo lazima uzipate. Sasa nami nilikuwa nazipata kwa message. Mwisho nilichokuwa nakifanya, wale ambao walikuwa wananitumia message mbaya nikawa na wasevu usumbufu, usumbufu, usumbufu. Niambie siku niloteuliwa zile message makero, usumbufu walikuwa wananitukana, wale ndio nikawa napokea.
Hongera.
Asante, hongera, ulistahili kufika huko, ulifanya hivi. Na mimi nawajibu asante sana. Hao ndio wanadamu brother.
Sawa, kule kwenye kipaji cha mtoto kutuzungumza kitu kwamba mtoto ukimuona labda anaendesha hiki, mtoto anafanya hivi, kwa mazingira yetu na utamaduni wetu tunaweza kuviendeleza vipaji hivi?
Sasa hii inataka utaalamu. Darasa kama hizi zinaweza zikamsaidia mzazi kuvumbua kipaji cha mwanawe. Waafrika tulio wengi tunapata tabu hiyo. Kuna rafiki yangu mmoja walienda Norway, na safari hiyo mimi nilikuwemo, lakini ndo safari ipo na uteuzi umekuja na siku nyingi kwenda kule, nikasema sendi watu wanafunzi wa SUZA juzi nini Norway kule watoto wanafundishwa vitu mbalimbali, wako watu wa literature, wako watu mafundi seremala, wote wanafundishwa kwa pamoja. Eneo ambalo utaona utafiti zaidi ndiko ambalo unalopelekwa. Huyu atakuwa fundi seremala, huyu atakuwa mtu fulani. Kwa hiyo vile vipaji vinakuwa vinaangaliwa shuleni.
Sawa sawa.
Kwetu yawezekana teknolojia, yawezekana mitaala, yawezekana pengine ushawishi ukawa mdogo, na ndio maana huko kugumu. Ndio maana Mama Samia alizungumza kuhusiana na vipaji hivyo. Jamani, mpaka lini tutasoma vitu hivi? Mtaala unaokuja unaweza kusaidia watu kutambua vipaji vyao.
Kwa hiyo si kila kipaji kinaendelezwa.
Si kila kipaji, vipaji vingi vinakufa. Na wako baadhi ya watu walianza vizuri tu na vipaji vyao. Kuna watu wazuri tuko wako madrasa wanatoa mawaidha vizuri, lakini wakishafika darasa la saba anafanya mtihani madrasa hendi, kipaji kile hakipo, pengine angekuwa dai mzuri tu angeendelezwa. Kuna watu wengine waimbaji wazuri tu, kuna watu wengine wana vipaji vikubwa vya mapishi na vinginevyo, lakini sisi tunaviua, aidha wazazi au wakati wanachagua vitu vile wazazi hawakuwapa mashirikiano. Na ndio maana nikawa kuna kitu wazazi wakipate, wanafunzi na wazazi, kinaitwa career counseling. Kabla watoto kuingia katika soko la ajira la kwenda vyuoni, lazima watoto wafundwe. Wasipofundwa ndo pale mtu kasomea ushauri nasaha, ana degree huyo, anakaa miaka 4, mimi ndo sina ajira, ndo nipo. Counseling, huna ajira, unaweza ukajitolea tu. Kuna siku jamani, mimi nimesomea, msinilipe hasa, mimi nataka ushauri nasaha, nje kwa shauri hawa wafanya kazi tu. Mimi jamani, hapa mna wafanyakazi hao, msinilipe kitu, nataka nijitolee tu. Iko siku kuna baadhi ya watu watakuja kutangaza kule kazini kwetu kuna kijana anakuja sana, hebu tumtumie. Unaanza kutengeneza jina.
Kwa hiyo tunaishi kwenye jamii ambayo tunafanya vitu ambavyo si vipaji vyetu, tunafanya vitu kwa sababu tu ya maisha yaende,
Si vipaji vyetu, ya maisha yalivyokwenda. Na hii zaidi inachagizwa
Ina tatizo gani? I mean, ina madhara gani?
hii inachagizwa zaidi na mifumo yetu ya malezi na makuzi yetu. Mzee ana duka lake, anauza vizuri, lakini mtoto wake pengine anafika kipindi yuko likizo, shule zimefungwa, basi baadhi ya siku sasa, mwanangu mimi nataka asome tu. Hapana, kuna siku unamchukua. Ndivyo wenzetu, jamii ya watu wa Asia, Wahindi, Waarabu, ndivyo wanavyofanya. Wanawachukua watoto wao kwenye biashara kidogo dogo, au wewe tuseme wala si biashara kubwa, uza mikate.
Sawa sawa.
Kuna siku naambia Saidi, hem, twende twende twende, wapi? Naenda huku. Wapi huku? Let's say tunasema wapi? Tunaenda bakery. Aone jinsi ya kuchagua mikate mizuri, aone kwamba mtu ili upate wateja upate mikate moto, aone mikate iliyokuwa mizuri bakery fulani. Mwanao pengine akitoboa huyo akasema baba alikuwa anauza mikate tu, lakini mimi nataka niwe na bakery yangu. Ndivyo watu wanavyoenda. Lakini sasa mtu mie kiongozi, kwa hiyo mimi nasubiri mwanangu na yeye aje kuwa kiongozi, mimi daktari, mwanangu lazima awe daktari, wakati kumbe kuna kipaji anaweza kuwa nacho, kazaliwa kinyume na chako, akafanya vizuri kabisa. Siwaambiwa wafanyakazi waende na wakafungue maduka huko muda wa break.
Nauza matenge manini kwenye, tizameni tu status yangu, nitakurushia. Unaona hichi, unaona hichi, uso unakutoka haya
kwa kuuza
kwa kufanya biashara yako. Sikusudii kujidhalilisha, maanake kufanya marketing. Wewe hushangai, wewe toka uzaliwe unaisikia kuna soda inaitwa Coca-Cola, si ndio? Kuna mpira utakaochezwa ukaona hakuna bango la Coca-Cola? Lipo. Licha kwamba Coca-Cola ni kampuni kubwa, lakini kila siku wanatangaza Coca-Cola, we Coca-Cola. Kwani watu hawajui uzuri wake? Wanajua, lakini utakavyotangaza, kujitangaza, ndivyo utakavyotengeneza maisha yako.
Asante sana. Twende tukaangalia tahadhari, kwa sababu muda umekwenda sana. Tahadhari gani mtu achukue ili kukilinda kipaji chake, kwa maana ya kwamba ule ushauri na wale marafiki wabaya ambao yuko nao wataishi nao vipi, lakini yule ambaye anamshauri kitu tofauti na yeye vipi anaweza kujilinda?
Yes, jambo la mwanzo tujitahidi kujifunza zaidi. Siku ambayo utakaposita katika kujifunza zaidi ndio utakapofeli. Tutumie mitandao zaidi kiteknolojia. Huwezi wewe, mtumie mtoto wako. Mwanangu, kwani kuna sampuli gani mpya? Kwa sababu hata hizo biashara unaweza kuwa unafanya biashara yako fulani fulani, lakini kila siku kuna matoleo mapya. Jua, fuatilia matoleo mapya gani yana nini. Lakini kuna watu wengine baada ya kupata chochote kitu katika vipaji vyao anaekeza zaidi katika mapambo, gari mpya, nguo mpya. Si mbaya usiwe na gari, lakini fedha zako nyingi zijikite katika kukuza kile kipaji chako, si kupata vitu vingine vya anasa anasa. Na wengine tushakuwa na vipaji vikubwa, tutafuta mabibi nje ya mfumo tutumie nao pamoja. Mabibi wanakuja wanatumia, hatimaye ikimaliza kipaji kinakufa, huna lolote, watu wanabaki, alikuwa mtangazaji mzuri tu yule, yule bwana alikuwa mchezaji mzuri, sasa hivi hana. Kuna watu wanakufa kama wafa maji, wabichi kabisa, kipaji chao kinapotea wangali vijana, kwa sababu tu si kwamba walikosa uwezo, kwa sababu tu ya kufanya mambo hayo ya kiajabu. Sheikh Salu hapa tanbihi wako, kuna watu hawajazaliwa na kivipaji fulani wanavyovifanya, lakini wamekuwa na jitihada, wamekuwa wajinga kujifunza kwa watu wanaojua, wameonekana wao kama ndo wenye vipaji vile, wamewapita hata waliowafunza kwa sababu ya jitihada binafsi.
Tofauti ya mwanamke na mwanamume kimaumbile na kitabia. Hapo sasa hii wiki itakuwa ya moto sana, na leo mada ilikuwa ni jinsi ya kutambua vipaji, maendeleo binafsi kabisa. Haya, kama alivyosema Mwalimu Hassan mwenyewe, tutakuwa tunapita kwenye ndoa kidogo, tunapita kwenye maendeleo haya binafsi, lakini pia Malezi tunaangalia kote huko.
Malezi.
Tunataka kutengeneza jamii ambayo iko safi na salama na yenye muktadha mzuri katika maisha,
Na ustawi wao uwe vizuri zaidi, na ndo majukumu yetu ya kustawisha.
ule ustawi mzuri kabisa katika maisha yao. Mimi nakushukuru sana mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee pamoja na Fundoto Mitambo, Hamad Bakari. Asante sana, nikushukuru Ali Ame Hassan Ali Shah na Salum Othman, kwa heri.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.